Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Leo tunaenda kuangalia jinsi Mungu alivyonionyesha, lakini pia jinsi Mungu asivyopendezwa na wale watu wanaosikiliza miziki ya kidunia na video za kidunia. Je, umekuwa ni shabiki mkubwa wa nyimbo na picha na video mitandaoni na picha na video za kidunia? Je, ni nini kinaendelea kwenye maisha yako ukipiga picha juu ya ndoto zako, juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako na mafanikio yako? Ni mtu ambaye una mwelekeo mzuri kiroho au unazidi kuporomoka? Ni nini kinaendelea? Ningependa ucomment, ushare, ulike, lakini pia usiache kutupa maoni yako. Sasa nataka nikuoneshe mambo haya 10. Ina maana ni mambo ambayo yataweza kujitokeza kwenye maisha yako, ya uzao wako, ukiwa unafuatilia miziki na nyimbo za kidunia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mziki wa kidunia utakutengenezea, utajikuta unawasifia mashoga na watu ambao wanajifanya kama wanawake. Ulishawahi kuona mitandaoni ni watu wanaimba nyimbo lakini wametoboa pua, wametoboa masikio, wamevaa na wamesuka, wamevaa nguo za kike na ni wanaume? Hiyo inakufundisha nini kama Mkristo? Je, unahitaji kuwa na wewe mtu wa vile? Kumbuka maisha yetu ni matokeo ya kile tunachokiona na kile tunachokisikia. Ukiona kitu cha ovyo unakuwa mtu wa ovyo, na ukisikiliza kitu cha ovyo na wewe unakuwa mtu wa ovyo. Kumbuka, nioneshe rafiki yako alafu nitakuonesha wewe ni nani. Nioneshe vitu unavyovifuatilia sana, nitakuonesha wewe utakuwa nani mbeleni. Kumbuka, imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo tu, si mambo mengine. Yale mambo mengine yote yanakutengenezea tabia chafu ambazo utakuja kujuta maisha yako yote. Lakini kitu cha pili kuhusu picha, mitandao, video za kidunia na picha za kidunia na miziki ya kidunia ni kwamba huwa ni mlango wa kuja kuanza kushambuliwa na jini mahaba na mlango wa kuzimu. Ukifuatilia vizuri, watu wengi wanaofuatilia hivyo ni wepesi sana kushambuliwa na kuota wanafanya mapenzi ndotoni asilimia kubwa. Kuota unafanya mapenzi ndotoni sio kusema ni kawaida kwamba umebarehe, huo ni uongo. Hiyo ni connection na nguvu za giza ambazo zinakuchukulia hatima yako na kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni kuchukuliwa ufahamu na nyota yako kuibiwa. Watu wengi nyota zao zimeibiwa, hawatokuja kufanikiwa wasipotafuta ukombozi. Unachohitaji ili uweze kujikomboa, kuwa tayari kuomba rehema, kuwa tayari kuacha dhambi, kuwa tayari kujiweka karibu na Mungu, kuwa tayari kuishi maisha ya kupendelea kusoma maandiko na kuwa tayari kumwamini Mungu na kuichukia dunia na mambo yake. Ni kweli unayapenda na unaona ni ya kawaida na unayasifia. Je, umefanikiwa au ndo unazidi kuteketea? Na je, tabia yako inazidi kujengeka kwenye misingi ya Mungu au unazidi kuharibika tabia? Na je, future ya watoto wako itakuwaje? Maisha yako yatakuwaje? Unajua hapa duniani unapokuwa umefika level fulani, usijiangalie wewe, angalia uzao wako unautengenezea nini na unataka waje wao watu wa aina gani. Maisha hapa duniani, usipochukua hatua ya kujitunza na kuwa serious na Mungu, nyota yako itaibiwa, ufahamu wako utaibiwa, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kitu cha nne ambacho kitakutokea ukiwa unafuatilia hayo mambo ni kusifia dharau kwa Mungu. Kuna watu wengi wasanii sasa wanamtukana Mungu, wanamuona si wa kawaida, hata nyimbo zao zinakuwa ni kama kumdhalilisha na kama kumhusianisha na vitu visivyofaa. Ndugu yangu, hayo yote unayasikiliza, lakini unaingia kwenye ibada za kishetani zinazotaka kuja kuharibu maisha yako. Usipobadilika leo ukachukua hatua, rafiki yangu, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kitu cha tano ni kusifia dharau kwa wazazi. Ushawahi kuona sasa hivi nyimbo zinaonyesha kwamba mtoto anampiga mzazi, anamtukana mzazi, mambo hayafai. Mitandaoni watu wanawatukana, wanadharau wazazi, Vitu vinakuwa havieleweki, mtoto anamwona mzazi kama takataka. Hayo yote yameshatabiriwa kwenye kitabu cha Waefeso kwamba siku za mwisho watoto watawadharau wazazi wao, watatembea maisha yao hayafai, wataanza vitendo vya ovyo, watakuwa ni watu wa kuachana, watu wa visasi, watu wa roho mbaya na matusi na giza. Hayo yote ukiyaweka kwenye maisha yako, baadaye utakuja kuyajutia. Lakini kitu cha sita ni mtu ambaye matusi kwako yameshakuwa kama chakula. Ulishawahi kuona nyimbo nyingi sasa hivi zinasifia matusi? Matusi ni dhambi, matusi ni laana, matusi ni mikosi, matusi ni kujitenga na uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anahitaji utulivu, anahitaji amani, anahitaji upendo, anahitaji baraka, anahitaji mafanikio, hahitaji vitu vya ovyo. Kwa hiyo ukiona hayo unafuatilia, jua moja kwa moja na wewe utajikuta umejihusisha kwenye matusi, na matokeo yake itakuwa ni kilio na kusaga meno. Lakini kitu cha saba, kusifia pombe. Miziki mingi sasa hivi inasifia pombe. Sasa swali la kujiuliza, pombe hiyo inayosifiwa ina umuhimu gani kwenye maisha yako? Je, watu waliokunywa pombe unaowajua sasa hivi maisha yao yakoje? Je, wanaelekea kuzuri au kubaya? Akili yao ikoje? Maisha yao yakoje? Hatima zao zikoje? Kwa hiyo lazima ufikie hatua ujue kwamba nafuatilia kitu fulani, je, kinanijenga kiroho na kinaniweka karibu na Mungu au kinaniteketeza na kuja kuniangamiza? Chukua hatua mapema kabla ya kuja kujuta maisha yako yote. Lakini nane ni kusifia kuchiti na usaliti. Ulishawahi kuona sasa hivi nyimbo nyingi, miziki mingi, video nyingi, picha nyingi, mitandao mingi inasifia usaliti. Oh, huyu kamwacha huyu, kapata huyu, huyu kafanya hivi, kaingia huyu. Sasa hayo yote ina maana wewe ni kwenye Biblia gani inaruhusu watu kuachana na kupeana talaka au kuachana au kufanya uzinzi wakiwa bado hawajaoana? Hayo yote ni ishara ya wazi kwamba unatengenezewa kuwa kizazi cha usaliti, ambacho kumsaliti mwenzi wako, kumwacha mke wako, kumwacha mume wako ni hatari. Na wakati Yesu alisema hakuna kuachana, labda kama ni kwa kosa la uasherati. Sasa ukiwa unasikiliza hayo utaona ni kitu cha kawaida. Mwisho wa mwisho unajiconnect na madhabahu ya giza na kuleta giza kwenye familia yako na kuja kuachana. Lakini tisa ni kusifia kuachana na kutengana. Ni watu ambao wanasifia kuachana, kutengana, kwamba bana huyu kamwacha huyu, huyu kamwacha huyu. Hii ya kwanza ilikuwa ni usaliti na kuchiti, kwamba kumchiti na kumsaliti mwenzi wako ni kitu cha kawaida, lakini hii ni kutengana kabisa na kuachana na kupeana talaka. Hivi vyote ni kazi za shetani za kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini 10 na mwisho, unashangaa wanasifia uasherati, uzinzi na mapenzi ya jinsia moja au mapenzi yasiyo na mipaka. Rafiki yangu, ningependa leo ufanyie tathmini maisha yako. Unahitaji utengeneze na Mungu au unataka utengeneze na shetani? Je, hayo maisha unayoyaishi ya giza yanakupa furaha na amani? Je, ni maisha ambayo umeyachagua kwenye maisha na utayaishi mpaka lini? Je, unajua unaishi miaka mingapi hapa duniani? Je, siku ya kuondoka unajua unaelekea wapi? Kumbuka hayo yote unayapenda ni ya dunia, lakini hiyo yote ni milango ya shetani ya kuja kumpa kampani shetani, kuja kwenda naye Jehanamu. Je, uko tayari kwenda Jehanamu? Jiulize maswali haya, kwa sababu usipojiuliza ukajifanyia tathmini, baadaye utakumbuka kuvuta shuka kumesha kucha, huna nguvu tena ya kurudi au unakufa ghafla. Ni nini kitaendelea kwenye maisha yako? Kumbuka, unapokuwa katika Kristo huogopi kufa, kwa sababu unajua niko sehemu salama. Kila mwanadamu ataondoka. Unachohitaji ni kutengeneza njia yako iwe safi na kujitenga na ubatili wa duniani hapa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa fuatilia haya, jifunze, yaelewe, yatafakari, yaishi. Hapo ndipo utakuwa salama. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, kwa sababu huwa tunayaombea na Mungu atakusaidia, atakujibu, atakufanikisha. Lakini pia usiache kufuatilia madhabahu haya, kulike, kushare, kucomment ili Mungu azidi kukusaidia. Lakini pia usiache kusapoti Injili ili Mungu azidi kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Lakini nataka pia nikukumbushe tuna vitabu na ushauri. Sasa vitabu vipo zaidi ya 40 ambavyo vinazungumzia juu ya imani, ndoto, juu ya mahusiano ya aina yoyote. Chochote unachokihitaji kuhusu mahusiano kinawezekana. Umeachana na mwenzi wako, mnataka kurudiana, mtengeneze ndoa. Je, ni mtu ambaye kila siku na maumivu ya mapenzi, au ni mtu ambaye wewe hujawahi kupata mchumba au hujawahi kupata mme au mke, au ndoa yako inakaribia kuvunjika, au Ni mtu ambaye imefika ile level kwenye maisha yako, umaskini unaanza kugonga mlango na unashangaa, oh my God, hivi nafanyaje hapa duniani? Basi kuna vitabu vya utajiri na mafanikio na mbinu za kukua kwa spidi kwenye tathnia ya utajiri na mafanikio. Watu wengi wamebadilika, wamepata kibali, wamefanikiwa kirahisi na wamekuwa watu wakuu. Wewe unasubiri nini? Ukichukua hatua leo utaweza kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.